Tukagundua kwamba mtoto huyo, mama mtoto huyo anaitwa Kevin, anaitwa Keflin, yani Zephyrin daughter of Charles, ana miaka 17. Huyu binti alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Kachwamba kidato cha tatu. Alikuwa ameachishwa masomo kutokana na kupata ujauzito. So siku hiyo katika shule ya msingi hiyo ndo walionekana, mchana alionekana, baadaye akajifungua huyu mtoto na kumtupa pale hapo jalalani. Alikiri kwamba kweli huyu mtoto ni wa kwake, amejifungua na yeye ndo amemtupa pale mtoto kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu mwanaume aliyempa ujauzito amekataa kulea hiyo mimba. Tukampeleka mpaka kwenye hospitalini. Huyu mtoto anaendelea vizuri, daktari amemtibu. Daktari akashauri huyu mama kabidhiwe huyu mtoto. Alimnyonyesha, mtoto anaendelea vizuri na afya yake. Kwa hiyo binti anashtakiwa kwa kosa hili, lakini tumemwachia kwa dhamana ili aendelee kumlea huyu mtoto. Jalada tupeleka kwa mwanasheria wa serikali ili ajue shtaka gani la kumshtaki huyo binti. Lakini hali ya mtoto inaendelea vizuri. Tukio la pili vile tunachunguza hapa Geita mjini juzi hapa tarehe 31 mwezi wa 8 majira ya saa 3:15 usiku katika eneo linaloitwa Mwatulole, kata ya Buhalahala, tarafa ya mkoa huu wa Geita, uliokuta mwili wa mtoto mchanga ambao unakadiriwa kwa na miezi 6 mpaka miezi 8 ukiwa umefungwa kwenye mfuko wa lambo karatasi sulfate, na huo mwili ukiwa tayari huo mtoto ameshakufa tayari, mtoto wa jinsia ya kiume. Mwili uchukuliwa na kupeleka hospitali ya mkoa wa Geita, na uchunguzi unaendelea kujua hasa ni nani aliyemtupa huyu mtoto. Matukio haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii. Tunafahamu sisi wote ni wacha Mungu kwamba vitendo kama hivyo ni dhambi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo Muislamu huyo Mkristo. Tunatoa wito na kwa wananchi mbalimbali wenye taarifa sahihi, hasa tukio hili la Mwatulole, ni rahisi kumfahamu kwa sababu mtoto kama huyo alijifungua, alimlea, baadaye akafariki akamtupa. Ni rahisi kugundua ni nani katika jamii yetu ambaye ameweza kumtupa mtoto. Sio rahisi mtu atoke Kigoma au Mwanza kumtupa mtoto maeneo ya Mwatulole. Lazima itakuwa ni maeneo yale yale tunazunguka nayo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano ili tuweze kumbaini nani aliyehusika matukio kama haya.